Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole na Zari
Yaani unajua sana.
wanazidi kufanya mambo.
Tunabaki na kigugumizi, tunashindwa kusema au tunashindwa kutambua ni yupi ni mke halali wa Diamond mpaka sasa hivi.
Kweli.
Juzi bla zake ambao ni Lon Jones alikuwa na press conference, anatambulisha alikuwa anatambulisha albamu yake The Change.
Anatambulisha albamu yake.
Alikuwa na mdada mmoja ambaye alikuwa ameambatana naye, waliweza kumuuliza maswali kuhusiana yeye ni nani au ndo nani mtu mtarajiwa wa Diamond, yani ndo mtu wa Diamond. Naye alibaki anataka kufanana na Jihani.
Dada fulani hivi, alafu yule ni anataka kufanana na Jihani kweli yani.
Alafu sasa yule dada alichokuwa na kijibu akasema, akacheka tu na yeye the same kama alivyokuwa anafanya Jihani, yani majibu hajibu straight kwamba hapana hapana. Anasema mimi hapana, mimi Diamond hapana, alafu anacheka. Na akasema kwa ni nani? Yani wewe kwa Lon Jones ni nani au kwa WCB ni nani? Akasema kwa Diamond wewe ni nani?
Au kwa Diamond ni nani?
Akasema kwamba mtakuja mjue tarehe 16 ambayo ni kesho kutwa. Tarehe 16 ndo hiyo albamu yake anaenda kuizindua rasmi ya.
Rasmi.
Lazima mtajua sasa mimi ni nani, na aliweza kuongea sasa watu wanakuwa wanabaki yani tuseme kwamba Diamond au WCB wameamua kutupoteza. Umeona? Yani wameamua kutupoteza. Je, ni nani anayekuja kuolewa? Yani itakuwa mlezi wao pia katupoteza, ambao ni Mheshimiwa Paul Makonda ametupoteza kwamba hatujui sasa ni nani, kwa sababu anasema watatoa mahali. Kwa watu watabaki sasa, kama ni kwenda kutoa mahali, hawezi akaenda kutoa kwa Zari. Umeona? Yani mheshimiwa kule ende kwa Zari kutoa, atakuwa ni yuko hapa hapa da, umeona? Huyu mwanamke atakuwa ni hapa hapa da, unaona? Au kama sio da basi atakuwa hata Morogoro hapa.
Lakini huwezi ukasema mheshimiwa hawezi kwenda kwa Zari vipi sasa hawezi kwenda kwa Zari?
Yani watu wanaanza kufikiri kweli na maana atafunga safari kwenda kwamba
Si Diamond ndo anatoa pesa.
si unajua ile kama ile lockdown bado sana, alafu asema mwezi huu unaenda kutoa, sio kutoa mahali. Kwa watu unaenda kuisha bado
Alafu mwezi wenyewe uko karibu na kata huo. Manake mheshimiwa kama ulitufunga kamba.
Sasa ndio kama ameshatupoteza au tukio limeshafanyika. Kwa hiyo alafu tunakuja sasa kumuona tena mara Jihani wanaanza kusema kuzusha, anatokea PSK anatuambia mara Rwanda, watokea wengine wanaanza kusema mara Burundi, wengine sasa tunabaki tupo njia panda, hatujui ni mwanamke yupi ambaye anakuja. Kwa hiyo ameshatupoteza. Kwa hiyo watakuja atokee wengine wana Zuchu, yani watakuja atokee mtu ambaye hatujawahi kumuona kabisa hata kumsikia kwenye interview yoyote.
Au hata kumfikiria.
Au akawa ni yule yule ambao tulikuwa tunasumbuka, tunasumbuka sumbuka vichwa na kumbe akawa hata ni Zari. Umeona? Kwa sababu mimi nakuwa nasema hivyo, Juma Lokole na Zari asivyo karibu na kuwa umeshakuwa mkubwa sana. Alafu yeye kama Zari pia anakuwa anaona posti za Juma Lokole kama bado si anaweza kuwa ana hiyo access ya kuziona. Maana anakuwa anaona hizi challenge anazokuwa anazitoa kwamba Juma Lokole na nani we Zari na Diamond wangapi si ni nini, wangapi wanataka hili kapo irudi, wangapi wanapenda.
Kweli. Ndio kitu hata leo kakileta.
Unaona sasa vitu kama vile sasa unaanza kujiuliza sasa, je, kama Zari anaziona hizi posti za hivi anajisikiaje yeye, alafu asija kuolewa yeye, umeona inakuwa sio fresh.
Alafu kila siku anaongea na Juma Lokole.
Alafu kila siku anaongea naye, alafu kumbe atakuwa kama ni mnafiki, anamnafikia yani, unajua.
Anamwambia wewe tulia tu mama, mimi nitazidi kukudokeza. Sasa unajua likiongea naye labda niamwambia wewe tulia tu.
Yeah. Nakupa mchongo wote.
Wewe utakupa mchongo. Yaani hapa inawezekana kabisa ni wewe.
Sasa hapo unajikuta swali inakuwa ni yani watu waanza kujiuliza maswali inakuwa ni mengi. Diamond kaamua kutupoteza. Mwezi umekaribia kuisha, leo ni tarehe 14, bado siku 16.
Alafu hatuoni reaction yoyote.
Labda ashaenda kutoa mali, kwa sababu kutoa mali sio lazima aende watu wengi wajue.
Leo tarehe 14.
Ya, bado siku 16 mwezi ukate. Umeona? Kwa maana siku 14, 2 weeks maana yake zimebaki mwezi uishe, na itakuwa mwezi huu ndoa ikafanyeje?
Ifanyike.
Sio ndoa, mahali huenda ishaenda kutoa, kwa sababu sijui hahitaji watu wengi kwenda kutoa mwanzo, kaenda watu watatu wanne, wakina Uncle Shamte, akaenda Uncle Shamte, akaenda
Na ile mahari ikatolewa. Hivi swala zima la kutoa mahali manake si lazima mitandao ifahamu.
sio, yani hata sio necessary kabisa, ila ndoa ndo watu wengi watamtajua.
Kwa hiyo inawezekana mahali tayari.
Ishaenda kutoa, lakini kama huenda kidogo unakuta hata Mzee Abduli pia ameitwa, Uncle Shamte pia, na Paul Makonda pia wakaenda kutoa, afu ikawa ni siri, wamemaliza
Huenda. Hivi Mzee Abdul kweli ataenda, atashirikishwa?
lakini yule mtoto wake kabisa, yani kanatakiwa afanye hivyo.
Kwa sababu
Maanake Diamond ataonekana sio fresh kabisa endapo Uncle Shamte akionekana ndio yuko pale alafu Mzee Abduli.
atakuwa amezingua sana. Yaani Uncle Shamte afu babake mzazi yupo, alafu mtoto wake wa kiume ndo anaenda anaoa.
Inakuwa sio poa. Inakuwa sio poa.
Yaani yule
Na ila lazima atakuwepo.
Kwa heshima yule mzee atakiwa aende.
Ya, lazima atakuwepo.
Yaani kwa heshima aende.
Mimi sidhani kama hapo kuna gumzo.
Hata sipoongea, yani hata kama sipoongea lazima ataongea kitu chochote yule mzee kwanza, na unajua wazee wale isha nani. Unajua yule mzee Abduli ni mkubwa kuliko hata Uncle Shamte.
Kweli, kweli.
Unaona, kwa lazima kidogo ustaarabu wepo.
Juma Lokole bwana leo ameposti picha ya Diamond pamoja na Zari. Posti picha ya Diamond pamoja na Zari alafu akasema kwamba wangapi wanatamani watu hawa warudiane jamani, tujuane hapa.
Juma Lokole huyu. Juma Lokole huyu.
Wangapi wanatamani watu hawa tu warudiane jamani, tujuane, maanake naye pia anatamani.
Kwa naye anatamani.
Kama naye anatamani alafu anaongeaga na Zari, maanake lazima atakuwa anampa umbea fulani Zari.
Kwamba
Yani uwezi, yani kama una brother wako ambaye ana wanawake ambao wameshawahi kutoka toka na nini, alafu brother wako akatangaza kuoa. Alafu wewe una mazoea na shemeji fulani mmoja, maanake sitakuwa anakuwa anakuuliza, niambie ndugu yangu za huko safi, nasikia bwana anataka kuoa bwana.
Ndugu yako anataka kuoa.
Ndugu yako anataka kuoa bwana, vipi? Mchongo ukoje bwana?
Anaoa wapi huyo?
Anaoa wapi?
Tujuane basi wake wenzetu, mjue mke mwenzangu. Unajua zile yule utani wa mawifi wa mashemu nini. Niambie basi. Sema, ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Yaani kwa taifa za haraka haraka ni wewe. Kama sio yeye Zari atakuja afunge watu. Atapeleka watu mahakamani. Kwa hiyo anamwaminisha kwamba ni wewe, alafu mwisho wa siku anakuwa sio yeye. Inauma sana kiukweli.
Inauma. So Juma Lokole baada ya kuandika hivi, naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Wakaanza sema kwamba kwani wakirudiana naye mimi nanusu nini? Unasema kwamba nyie warudiane tu. Kuna sema kwamba kwani waliachana, sababu za kuachana zimepatiwa uvumbuzi.
Unajua hata sielewagi sababu kubwa ni nini?
Sababu kubwa si kuchiti.
Ya ile ya alipo aisee, mambo bana. Diamond labda ashaacha sasa hivi anaweza katulia. Ila sidhani kama atakuwa ni Zari. Ni changamoto.
Sababu, yani hata sababu tu ya Tanasha. Tanasha kashaongea yake. Mondi labda ni yeye siku akichafukwa
ataongea kwake.
So umeona kama Harmonize ameachana na Wolper miaka mingi.
Miaka iliyopita. Alafu anakuja kufunga juzi.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba mimi natamani ila wewe Juma na lako jambo. Kuna mwingine anasema kwamba na itakuwa hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba hata leo warudiane tu. Sasa mimi natamani sana. Kuna mwingine anasema kwamba wewe ni mtapika ubwabwa kwa gharama za kwamba we mimi nitapika ubwabwa kwa gharama zangu. Kuna mwingine anasema kwamba wakisharudiana ni kweli
Wakisharudiana. Ana uwezo wa kulisha ile familia wote Insta na mambo.
Insta bwana, yani Insta, yani kila mtu tena comment.
Anaamua tu kuja.
Naweza nikasema mimi naweza nikaleta hapo Bakhresa aje kutoa ufadhili.
Mimi naweza nikaleta hata mama.
Kumbe ana connection yoyote.
Ana
Yuko ghetto kwake amelala chini.
Tu yani kabando kabuku mbili hapo. Kaimaimbia kutosha. Ana check check tu mtandaoni ana comment. Kulisha wale watu wale ni hatari, ile familia
Hatari sana, hatari sana. Kuna mwingine anasema kwamba mimi natamani hata hiyo ndoa iwe yao, watapendeza sana. Kwa hiyo sasa kwamba amependeza jamani. Kuna mwingine anasema mimi napenda Wema na Simba, I have nothing against Zari. Kwamba sina chochote kwa Zari, lakini mimi napenda Wema na Simba ndo warudiane. Kuna mwingine anasema kwamba hata mkiniomba mapesa nitatoa, ili mradi warudiane tu, nawapenda sana. Eti hata mkiniomba mapesa
atatoa.
Kuna mwingine anasema kwamba warudiane tu jamani. Kuna mwingine anasema warudiane. Kuna mwingine anasema kwamba ilikuwa bonge la kapo bwana, warudiane tu. Kuna mwingine anasema kwamba mie namba moja na support sana warudiane. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kuzidondosha hapa chini. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.